Naitwa Dr. Shembaladi. Leo niko hapa kuzungumzia uzazi kwa mwanaume. Hii imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wanaume wengi, tunataabika na wengine kuchelewa kurudi majumbani, na wengine wanapofika majumbani wanaacha mizigo yao, begi zao na kuondoka na kurudi saa 8 za usiku akiwa mwenza wake ameshalala. Hii inatokana na nini? Anakimbia lile jukumu lake, lakini sio kosa lake. Kosa ni kuwa kwa sasa ana changamoto ya nguvu za kiume. Aidha anasimama legelege, anasimama kwa muda mfupi sana, lakini anashuka, gari lake linazima. Lakini pia hasimami kabisa. Sio kuwa alizaliwa hivyo, hapana, lakini hiyo ni hali tu ambayo ilitokea. Aidha alishawahi kujichua kwa kufanya masturbation, lakini pia msongo wa mawazo, lakini pia lifestyle ya maisha tunayoenda nayo. Sasa niko hapa kukuelezea kwa undani zaidi na kupona moja kwa moja bila hata kubusti. Sasa inapofikia wewe mwanaume una changamoto kama hii ya nguvu za kiume, na kuomba wewe mwanaume mwenzangu, nimevaa viatu vyako kwa sababu hiyo hali naifahamu na naijua ugumu uliokuwa nao, kwa sababu mwanaume akose pesa, akose vyote, lakini asikose nguvu za kiume. Huwa mara nyingi kwetu wanaume ni fedheha kubwa sana kwa wake zetu. Lakini pia inapopelekea wewe mwanaume unapiga dakika 1 unamaliza, au dakika 2 unamaliza, au dakika 3 unamaliza, basi hiyo ni changamoto kubwa sana na hauwezi kurudia tena raundi ya pili. Lakini pia pale mwenza wako umemwacha ni kama tu umembusti, yani wewe umemkuna kidogo, sasa anawashwa, anahitaji kukunwa zaidi, lakini wewe maskini ya Mungu umeshamaliza na umeshachoka, uko hoi. Brother, father na pamoja na mzee wangu, mwanamke ni kama bati, usipoligongelea vizuri, upepo ukija litang'oka na litahamia kwa jirani, na likishahamia kwa jirani, likigongelewa vizuri, aisee, litakusahau na litakuonyesha fedheha na litakuonyesha jeuri, hata kama una pesa za kumwaga. Sasa kitu ambacho nachotaka kusaidia mwanaume, lakini pia kwa changamoto nyingine ya wanaume, inawezekana una changamoto ya tezi dume. Hii ni changamoto ambayo inawakumba sana wanaume pale ambapo inapotokea mkojo wako unakuwa hauruki kwenda mbali, lakini pia unaposhiriki tendo la ndoa haushiriki kwa performance iliyokuwa bora, lakini pia unakosa hisia kabisa, lakini pia unapokojoa mkojo wako unachanganyikana na damu. Hii ni changamoto ambayo pia inaathiri zaidi nguvu za kiume.
Niko kwa ajili ya kuonesha formula ndogo kwa ajili ya ufanyaji wa mazoezi. Kwa mfano leo nitaonesha mazoezi ya mkono, namna unaweza ukaupiga mkono wako ukautengeneza vizuri. Nitaonesha mazoezi mawili matatu kama ya biceps, formula nzuri ili uweze kugain kutengeneza mkono wa adabu. So kwa kawaida unapoanza mazoezi penda kuanza na weight nyepesi, yani unazungumzia light weight, then baada ya muda unaongeza uzito. Light weight unaenda kwa kupiga reps nyingi zaidi ili misuli iweze kupamba. So naenda kupiga biceps barbell curl. Yep.
Unaweza kutumia seti mbili hadi tatu, alafu unaongeza uzito ili mkono uweze kukubali zaidi. Maanake unapozidi kupanda weight unasababisha msuli wako uweze kuzoea ile weight nzito, ili uweze kufocus na ile muscle ambayo unaifanyia mazoezi. Yep. Yes, kama unavyoona unapoongeza weight zoezi linazidi kuwa gumu, na zoezi linapozidi kuwa gumu ndipo linaingia zaidi.
Oh, nimefurahi Dafrida, nimekuona.
Hata mimi nimefurahi kukukuta.
Unapendeza.
Hata wewe pia.
Yaani wewe acha. Yaani unajua na washangaa mama wengine ambao wanahangaika huko na biashara haziendi vizuri, ndoa zao zinayumba. Wamama wengine wameingia kwenye biashara za kujiuza mtandaoni ili mradi tu waweze kukidhi changamoto zake. Lakini sisi tuko sehemu salama. Kwa nini tusiwasaidie wamama wengine wakawa kama sisi, wakaishi vizuri, wakapendeza bila kuwadisturb baba zao, yani waume zao kwa ujumla? Au unalionaje hili?
Hilda, yani mimi huwa nasema kwamba biashara tulionayo ni biashara nzuri.
Oh,
Yani huwa naiita a better way.
ni kabisa.
Kwa sababu gani Hilda? Hebu kama mama fikiria tungetengenezaje vipato.
Ni kweli kabisa.
Changamoto ya wadada siku hizi mahouse girl hawaeleweki. Wamama wengine wanaenda kazini masaa mengi, watatengenezaje kipato cha ziada?
Wengi. Kweli.
Halafu pili, inakuwezesha kutimiza mambo mengi kwa sababu una uhuru wa muda.
Okay.
Uhuru wa muda unaosaidiwa na nini? Teknolojia.
Oh.
Ukichukua simu ukakombaini na hizi fursa za bodaboda na Bolt, inafanya hii biashara kuwa bora sana.
Yaani hata mimi unajua na enjoy sana. Ninapanga muda, hata sometime naweza nikamwambia mister nataka kukutoa out. Mimi mwenyewe. Yaani na motivate ili aone kwamba mke wangu anafanya kitu. Lakini muda mwingine hata ada imekwama kwa sababu sio siku zote baba atakuwa na hela, unajua. Kuna wakati biashara zake nazo zinagoma. Lakini sasa mimi kama msaidizi wa baba ninaweza kumwambia baba, kuna hichi kidogo nimepata, wewe umekwama hapa, ongezea tufanye hivi. Kwa hiyo na yeye pia ananisupport, ananiletea mpaka wateja, ananiletea mpaka marafiki zake, ananiambia nenda kwa mke wangu atakuhudumia. Ana enjoy kwanza kuwa na mimi. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya ambayo inanifanya mimi nilinde ndoa yangu, ndugu yangu. Nailinda vizuri. Kwa sababu gani? Nailinda kwa sababu ninapata pesa, sirubuniwi ovyo. Kwa hiyo yeye anaona kwamba nina kitu cha dhahabu. Kwa hiyo nakushukuru sana wewe pia, kwa sababu bila wewe hapa nisingepajua.
Hongera sana. Mimi ninaona namna ambavyo imebadilisha maisha yangu Hilda. Yaani mimi ni biashara popote. Ikitokea sijui nimetumwa kamwangalie nani kule nilipo, natembea na biashara yangu.
Okay.
As long as pana boda boda, as long as simu ziko wazi, ninaweza kufanya. Sasa siku hizi nimeanza kusaidia wamama ambao wameajiriwa na wamama ambao wanakosa ma house girl. Unakuta anakosa house girl. Yani kama jana nilikuwa naongea na dada mmoja ambaye ni sales wa benki fulani. Hilda alinitia huruma.
Oh, maskini.
Ni kwamba anatakiwa atafute wateja 100 na katika kila mteja analipwa 2500 tu. Na akifikisha malengo ya wateja 500 kwa mwezi ndo anapata 250,000.
Na huyo ana cheti kabisa ambacho kinampeleka kufanya kazi kwenye mabenki.
Ni graduate. Ni graduate Hilda.
Na analipwa 2500. Na anazunguka kutwa.
2500 per customer. Na siku hizi unajua watu wanaweka hela sehemu nyingi, wengine waweke kwenye simu, wengine wa benki ziko mbalimbali, inakuwa changamoto.
Kwa hiyo
Kwa hiyo sasa hivi ninachokifanya, ninawasaidia wamama waweze kuelewa jinsi wanavyoweza kutumia muda wao vizuri kwa hizi biashara za mtandao. Kwenye Revobit International tuna bidhaa zetu 7 ambazo ni hizi nilizonazo hapa. Kwanza kabisa tuna bidhaa yetu mama tunaiita Miracell Plus. Miracell Plus inauwezesha mwili kuzalisha seli shina na pia ni antioxidants. Ina uwezo wa kuondoa sumu tunazoziita free radicals. Pia tuna bidhaa yetu ya pili tunaiita Miralife. Miralife ilitengenezwa baada ya COVID-19. Kazi yake kubwa ni kusaidia kwenye mambo ya immunity na pia imewekwa viambata vinavyosaidia kwenye changamoto ya mifupa na cartilages. Bidhaa yetu nyingine ni hii hapa tunaiita Miracav.
Miracave ni bidhaa inayosaidia kwenye nyama zembe. Tunaona siku hizi nyama zembe imekuwa tatizo kubwa. Bidhaa hii itasaidia kupunguza ule urouro wa kula, itakupa virutubisho unavyohitaji kwa siku nzima unapotumia, na pia ina uwezo wa kusaidia kupunguza mafuta mabaya. Kwenye bidhaa zetu nyingine tuna kahawa za aina tatu. Kahawa yetu moja ni hii inayoshughulika na mfumo wa uzazi wa mwanamke, tunaita Mira Widoko. Mira Widoko inahusika na changamoto zote kwenye mfumo wa uzazi wa mwanamke. Inaweza kuwa miwasho, harufu mbaya, discharge zisizoeleweka, unatumia Mira Widoko. Na pia tuna bidhaa inaitwa Mira Lana. Mira Lana ni kwa ajili ya mfumo wa uzazi wa kina baba. Wanaume pia wana changamoto zao. Kuna vitu kama tezi dume, ubora wa mbegu, libido, yani kukosa hamu ya tendo. Hii kahawa yetu ya Mira Lana inasaidia. Na pia tuna kahawa yetu nyingine pendwa, hii inaitwa Mira Coffee. Mira Coffee inaweza kutumika kwanza na watu ambao ni wapenzi wa kahawa. Tofauti na kahawa zetu hizi mbili, Mira Coffee ni kahawa tamu, iko kama ina maziwa na pia ina harufu nzuri. Hizi kahawa nilizoongelea za mfumo wa uzazi zenyewe ni chungu kwa sababu ni kahawa zinazotumika kama dawa. Kwenye viambata vya Mira Coffee, kiambata kimojawapo ni mangosteen na kingine ni habat soda. Mangosteen ni tunda linalojulikana sana kwa uwezo wake wa kuua maradhi ambayo ni maambukizi ya vijidudu. Ni antibiotic, ni antifungal na pia ina uwezo wa kuondoa free radicals. Na tunapokuja kwenye habat soda, yani black seed, hii kwenye vitabu vya Kiislamu imeandikwa kwamba ina uwezo wa kutibu kila kitu isipokuwa kifo. Kwenye kahawa hii huwa inaongezea kwenye kuboresha ngozi na muonekano. Kwa hiyo hii ni kahawa pendwa, watu wengi wanapenda kuitumia, hasa wapenzi wa kahawa. Kingine ni kitu tunaita Mirafil. Mirafil ni bidhaa ya kudetox. Tunashauriwa kudetox miili yetu kila baada ya miezi mitatu. Na hii bidhaa inakusaidia kudetox mfumo wa chakula na inakuweka vizuri usiweze kupata changamoto. Sasa saa nyingine unaweza kuwa unajiuliza, hawa watu wanasema wanafanya network marketing. Network marketing ni nini?